Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kesho tunaishuhudia robo fainali ya pili ya kombe la klabu bingwa Afrika, ni Simba Sports Club kutoka Tanzania, lakini pia na Kaizer Chiefs kutokea South Africa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wana Simba wanakuambia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Je, kesho rekodi hiyo itaweza kujirudia? Na tukiangalia katika hatua ya makundi, Simba rekodi hiyo imeweza kufanya kazi. Je, kesho itakuwaje? Mara baada ya dakika 90 ambazo zitakuwa ni za damu na jasho, wachezaji wa Simba wakitafuta ushindi, Kaizer Chiefs wakitafuta ushindi, na timu zote zinataka zifuzu zielekee hatua ya nusu fainali. Lakini zimeanza propaganda au niseme zimeanza tetesi za Kaizer Chiefs kuanzisha ishu ya malalamiko mbalimbali. Yani Kaizer Chiefs wameanza kulalamikia baadhi ya vitu na huenda mchezo ule ukawa na walakini wa aina fulani. Nitaomba nikujuze ni yapi ambayo yanajiri kuelekea mchezo huo, lakini pia Kaizer Chiefs wanapinga nini? Ni kipi ambacho kinafanya Kaizer Chiefs wawe na walakini kuhusiana na mchezo ule, lakini pia na waamuzi na mambo mengine kadha wa kadha. Ni kwamba klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini imepinga na kutuma malalamiko kwenda shirikisho la soka barani Afrika CAF kuwa haiwezekani waamuzi wote kwenye mchezo wao wa marudiano wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Simba waamuzi wote watoke ukanda mmoja na opponent wao, yani Burundi CECAFA. Ya kwamba kwa nini waamuzi wote watoke ukanda mmoja, ukanda wa CECAFA, na ukiangalia waamuzi wote watatoka upande wa Burundi. Burundi na Tanzania ni watu ambao wako mipakani, na lakini pia kuna ushirikiano mkubwa kati ya Burundi na Tanzania. So Kaizer Chiefs wanaona ni design fulani kwamba kama waamuzi wote wanatoka Burundi, huenda Simba Sports Club ikanufaika katika maamuzi ndani ya dakika zile 90. So wameanza kupinga muamuzi ambaye au waamuzi ambao watachezesha mchezo wa kesho wa marudiano au robo fainali ya pili ya kombe la klabu bingwa Afrika. Lakini pia Kaizer Chiefs wametoa taarifa tena CAF kwamba wamepima vipimo vya corona zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo hawataki kukutana na vipimo vitakavyofanyika Tanzania. Yaani wanapinga vipimo vya corona ambavyo vitafanyika Tanzania. So kwa sababu wao wanasema wamepima zaidi ya mara mbili. Tukiangalia Simba wao walikubali kupimwa kule nchini South Africa, lakini hawa Kaizer Chiefs wao wanasema washapimwa kwao mara mbili, so haina haja ya kupimwa tena. Na hapo wanaogopa kwamba wanaweza kukutana na hujuma labda kwamba kuna wachezaji wanaweza kawa hawana corona alafu baadaye ripoti ikaja kwamba wana corona ili wakosekane katika ule mchezo. So wanahofia hujuma ambazo zinaweza zikatokea katika vipimo vya corona, huku wakitaka kwamba wanahitaji mashabiki au watu 200 waingie uwanjani. Lakini Simba walivyoenda kule Kaizer Chiefs kule South Africa kuikabili Kaizer Chiefs, Simba waliruhusiwa watu 50 pekee, na uongozi wa Simba uliweza kuhitaji angalau waongezee nafasi wafike watu 65, lakini Kaizer Chiefs iliweza kukataa kabisa. Hakuna shabiki ambaye aliingia, labda tu Simba walipambania nafasi za benchi la ufundi wachezaji, huku pia na baadhi ya wachambuzi. Lakini kuhusiana na mashabiki hata 10, Kaizer Chiefs ilikataa kata kata, na tukiangalia mwenyeji wa mchezo anakuwa na maamuzi makubwa kuliko timu ambayo inakuwa imekwenda kucheza kule. Lakini nao Kaizer Chiefs hapa Tanzania wanahitaji watu 200 waweze kuingia uwanjani, kitu ambacho kwa Simba wao walikataliwa. Kwaona Simba nao wamekataa, hawataki watu 200 wa Kaizer Chiefs waweze kuingia uwanjani. Ni mambo ambayo yanaonekana kama ni vuta ni kuvute huku na huku, lakini hizi ni dalili za kwamba kuna timu inaogopa mchezo wa kesho. Lakini asilimia kubwa niseme ni Kaizer Chiefs, maana wao wanahofia kufanyiwa hujuma nyingi. Kwanza wameanza na vipimo vya COVID, lakini pia kitu cha pili wanahofia waamuzi kutoka ukanda wa CECAFA, yani Burundi, lakini pia wanakuja na swala la mashabiki, nalo ni kama walitaka wapinge. Kwanza wametaka wao waingize watu 200, lakini pia bado Kaizer Chiefs wao wanadai kwamba Simba Sports Club kuingiza mashabiki 10,000, nao walitaka na Simba wasiingize shabiki hata mmoja, lakini Simba wamepewa fursa hiyo. Na siku ya jana ni kwamba Simba walikuwa wameambiwa wasiingize shabiki hata mmoja, lakini uongozi wa Simba kupitia benchi la ufundi na baadhi ya viongozi wa Simba wamepambana mpaka kuhakikisha zile nafasi 10,000 zinabaki pale pale, na kesho tutashuhudia mashabiki yao. Je, kufuatia na mambo haya yote ambayo yanajiri kwenye mitandao na Kaizer Chiefs kuanzisha hizi issue kama kutaka kuwawezesha Simba, unahisi jambo hili litakuwa lina athari gani katika mchezo wa kesho? Una yapi na unahisi ni timu gani ambayo itaibuka na ushindi?